Leo mabibi na mabwana, hebu tazama video moja tu inayoenea katika mitandao ya kijamii ndani ya muda mfupi na taifa zima linaanza kuzungumza. Lakini safari hii sio ya burudani kabisa, bali ni mjadala mzito wa maadili, sheria na uhuru unaojieleza. Leo tunakuja kuzungumzia tamko rasmi la kutoka kwa Waziri wa Maendeleo, Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum Gwajima kuhusu mfanyabiashara maarufu mitandaoni kama Anko T. Kwa mujibu wa taarifa hiyo bana, jamii imekuwa ikilalamika kwa wingi kuhusu maudhui yanayosambazwa mitandaoni. Na miongoni mwa watu waliotajwa ni pamoja na Anko T ambaye ameonekana kwa picha na video akiwa amevaa mavazi ya kike. Pale tunamuona Anko T alikuwa amevaa pale mawigi, amevaa wigi, amevaa nini, amevaa dela anayovaa watoto wa kike. Sasa hii inakuwa ni utata sana. Na hali hii bana imezua mjadala mzito, baadhi ya wengine wakionyeshwa na hasira na wengine wakishangaa na wachache wakitetea uhuru wa mtu binafsi. Na hapo ndipo waziri sasa akasema kwa vitendo hivyo vichukuliwe hatua kali, na hii inaonyesha kama vile mmomonyoko wa maadili ya Kitanzania. Lakini bana, tukiachana na hayo, kumbe Anko T alikuwa ameshawahi kuitwa na BASATA akaelezwa kwamba 1 2 3, sisi hatutaki hizi nguo sio unavaa, lakini hakukizi kile ambacho alikuwa ameambiwa na bado anaendelea. So, basi kutokana na hili waziri yeye ameagiza kwamba sheria ifate mkondo wake, inabidi ashughulikiwe kisawasawa. Basi tuone kwamba macho ya watu yanasubiri kuona kwamba Anko T atachukuliwa hatua gani, maana hii imeshakuwa kama vile sasa yeye ni mtu ambaye anaambiwa kila siku anarudia kitu ni kile kile, na hiki bana sio kitu kizuri kwenye jamii. Na lakini pia waziri hakuishia hapo, amewasihi wananchi kuscreenshot na kupakua zile video ili kwa ajili ya udhibitisho wa polisi. Lakini hapo swali ndio linakuja kwamba je, mtu ana haki ya kuvaa na kuonekana ambavyo anataka yeye bila kuingiliwa? Na hapa ndipo sasa tunasubiria kwamba mamlaka husika kuona ni hatua gani ambazo zitachukuliwa. Okay, langu jina mimi ni Clanson. Usisahau kulike, kucomment na kushare na kusubscribe. Okay, asante basi na wakati mwingine.